Ndugu mtazamaji wa MS Online TV, karibu sana katika kipindi chetu kingine. Mimi ni mwalimu wako wa ndoa na mshauri wa masuala ya ndoa, Mwalimu Modest Msafiri. Karibu sana, kaa pamoja, twende pamoja, twende pamoja katika somo hili ambalo sasa linaendelea. Somo letu linahusu, tumeliweka katika mtindo wa swali. Tunauliza hivi, je, mume ama mke uliye naye una hakika ametoka kwa Mungu? Tulianza hivyo, tulienda kipindi cha kwanza tuliangalia aina tano za mahali ambapo watu wengi wamepata wake. Tuliona kuna watu ambao wamepata mke au ama mume kutoka kwa shetani kabisa. Shetani kuzimu imewaoza. Tuliona pia kuna watu wengine ambao wamepata mke ama mume kutoka kwa mitandao. Kwa mfano, siku hizi kuna watu wengi sana wanafanya mapenzi Facebook na vitu vya namna hiyo, au Instagram, ama kwenye mitandao ya kijamii mingine yoyote ile, ama kwenye network mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya zinaa. Tumeona kuna watu wanaoana kutokana na mazingira hayo. Lakini pia aina ya tatu ambayo ndio tutaiangalia kwa leo ni juu ya ni wale watu ambao wameoana lakini mpango mzima umesukwa na wanadamu. Aidha mpango huo umesukwa na wachungaji au mpango huo umesukwa na wazazi. Kuna wazazi unakuta ni marafiki wa binti na kijana, na wote pengine ni wafanyabiashara au wote pamoja ni wanapenda shughuli fulani. Kwa hiyo wanatengeneza vijana wao ili waoane, ili kwamba shughuli yao iendelee kuwa pamoja na wao waendelee kuwa marafiki. Lakini pia kuna wengine ambao wafanyakazi wenzako wanaweza wakakaa kikao halafu wakakubaliana kwamba hapana, huyu binti huyu akiolewa na fulani atafaa sana. Mameneja wengine wanafanya hivyo na watu mbalimbali. Lakini sasa wakati mwingine mpango unaweza ukasukwa na marafiki zako, wakasema hapana, dada fulani hivi angefaa sana kama angeolewa na kaka fulani. Marafiki tu wakakaa, halafu wakaanza kuwatengeneza na nyie, hata mlikuwa hamna mawazo kabisa ya kuoana, na hata hilo wazo halipo, na hata mioyoni mwenu halipo, lakini mkashinikizwa, mkashindiliwa, mkapewa sifa, mkapewa sifa, mkapewa sifa, mpaka baadaye unaanza kuona da, kumbe yule mwanamke ndo ananifaa au yule mwanamume ndiye ananifaa. Lakini kimkakati si nia yako ya ndani ya asili, si kitu kimetoka moyoni mwako, ni kitu kimetoka kwa watu wengine. Kwa hiyo unaoa mwanamke, unaolewa na mwanamume ambaye mzizi wake, msingi wake ni watu waliokaa na kutengeneza huo mpango. Hiyo ndio tutakayoangalia tena, lakini tutaiunganisha na ile ya pili, ya nne, ambayo ni mtu anaoa mtu, mke ama mwanaume anaoa ama anaolewa na mtu ambaye kimsingi hatokani na Mungu, ila anatokana na tamaa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia watu wa aina mbili hizo, alafu tutaangalia je, ni kitu gani kifanyike katika mazingira ya namna hiyo kama wewe unajigundua kwamba kwa kweli katika maisha yako ya ndoa kuna shida zimekuwa zikikuandama kwa sababu ibilisi amepata kibali kutokana na ile asili, ule muunganiko wenu, mpango uliosukwa ulitokana na nini? Kama kwa mfano mpango ulisukwa na wanadamu halafu ninyi mkaoana, unapaswa kujua kabisa kwamba wale wanadamu sio watakaoishi pamoja, ni ninyi ndio mtakaoishi pamoja. Kwa hiyo ni lazima muwe na uhakika na upendo wa dhati kutoka kwa Mungu, upendo wa agape ambao umewaunganisha kwamba ninyi kweli mnafaa kuwa mwili mmoja, sio kwa kutumia upendo bandia wa watu mbalimbali ambao wamewapenda na kuona kwamba nyie kwa kweli mngeungana mkaa pamoja. Si ajabu sifa zenu zinafanana, lakini ni watu ndio wanavyoona hivyo. Huo sio mpango sahihi wa Mungu katika swala la ndoa. Kumbuka, ninayekuambia maneno haya ni mtu ambaye nimefanya utafiti wa kutosha, hasa kupitia ushauri wa wanandoa wengi, na wengi ambao nimekutana nao nimekumbana na shida za namna hii. Kwa hiyo sasa ninapokuja na masomo kama haya, nataka kuwasaidia hasa vijana ambao bado hawajaoa. Kama uko kijana unatusikiliza hapa online, hapa MS Online TV, chukulia masomo haya kama msingi sana ya kusaidia sana. Lakini hata wewe mwanandoa pia, Chunguza jinsi mwanzo wenu wa kuungana na huyu uliye naye ulivyokuwa, kwa sababu mwanzo ni wa msingi sana. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa ule msingi uliowaunganisha pamoja ni wa muhimu sana. Ninyi mnakuja mnaishi pamoja, mnaanza kujenga nyumba, lakini hamjaangalia msingi mnaojenga nao ni msingi wa namna gani. Biblia inaeleza juu ya misingi ya aina mbili. Kuna mtu mmoja alijenga msingi juu ya mwamba na mwingine alijenga nyumba yake akaiweka, lakini msingi ule ulikuwa juu ya mchanga. Watu ambao wanaoana kwa sababu ya influence, kwa sababu ya misukumo ya nje ambayo haitoki ndani mwao, hawa wanaenda kujenga nyumba juu ya mchanga. Na hilo ni tatizo lingine ambalo sisi washauri wa ndoa tunakumbana nalo sana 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 sana. Labda wakati huu, wakati tunaendelea, ndugu mtazamaji wa MS Online TV, ni vizuri sasa nianze kukueleza kidogo kidogo ili uweze kuelewa shida inatokana iko wapi. Shida iko wapi? Unaweza ukafikiri si tumependana? Ha? Ndiyo, hata kama ni watu wametushawishi, hata kama mimi sikuwa nampenda huyu mwanamke, lakini nimekuja kushawishika baadaye nikampenda. Sikiliza, wale watu waliokushawishi baadaye mwisho wa siku wataondoka katika hayo mahusiano yenu. Mtabaki ninyi, wewe na mkeo. Mnaanza day 1 mpaka day ya kifo chenu kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana msingi, mzizi wa ndoa yenu utoke katika mioyo yenu nyewe wenyewe. Yaani nyewe wenyewe kuwe na kitu ambacho Mungu amekiweka moyoni kwako wewe dada, amekiweka moyoni mwako kwako wewe kaka, halafu hivyo vitu vivutane kama vile sumaku na chuma, halafu vishikamanishwe pamoja. Hivyo ndivyo vitu haviwezi kuondolewa. Lakini kama wewe ni mtu tu anakusaidia, ni mtu tu ambaye amefanya mambo yake pale kwa sababu anaona wewe ni mwimbaji mzuri, kwa sababu anaona wewe ni mtu mzuri, ni shida kubwa sana. Kabla sijaendelea, nikupe ushuhuda mdogo wa mojawapo ya shughuli ambazo nimekuwa nakumbana nazo. Yuko binti mmoja ambaye alikuwa ameokoka sana na ni mzuri sana na mimi nilikuwa nampenda sana. Yule binti alipata mchumba, lakini alivyopata mchumba, mkakati ulivyokuwa uliandaliwa na wazazi, na wazazi walikuwa ni watumishi wa Mungu, wakaona hapana, huyu binti kwa sababu ni mwimbaji mzuri sana, bila shaka anapaswa kuolewa na mwimbaji fulani, ili kwamba sasa hawa, kwa sababu wote ni waimbaji, katika maisha yao watakuwa wanaimba, wanamtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Lakini wale wazee walishindwa kuelewa kwamba mpango wa kuunganisha ndoa hauangalii mwimbaji. Unaweza ukawa wewe ni mwimbaji, ukaolewa na mwombaji, na huduma yako ya uimbaji ndio ikasonga mbele, kumbe umepata mtu wa kukuombea. Sasa Mungu ndiye anayetengeneza mkakati wa ndoa. Sasa si wanadamu. Wanadamu wanatengeneza mikakati yao kwa kuangalia nje, lakini Mungu anatengeneza mkakati kwa kuangalia ndani, ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, kuwa makini sana. Kama wewe ni kijana hujaoa, kuwa makini sana, na kama wewe ni binti hujaolewa, kuwa makini sana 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 sana, kwa sababu shida iko kwenye maeneo hayo. Sisi ambao ni washauri wa ndoa, ndoa zingine inafika mahali sasa zimevunjika, hawako tena pamoja, kwa sababu kwa kweli wameshindikana kabisa, hawawezi kuendelea kukaa pamoja. Na kitu ambacho kimetoka nje kuja kukiunganisha tena, nitakupa njia za kufanya baadaye kwa wale ambao kwa bahati mbaya mlijikuta mmeshaoana kwa njia hiyo. Lakini kwa kweli ni shughuli, tena ni shughuli pevu, sio shughuli nyepesi tu, lakini lazima uchukue gharama, lazima uchukue gharama kabisa kabisa kabisa, uhakikishe kwamba unajipanga sawa sawa ili uweze kuendana na hayo mazingira ulionayo. Nataka kuzungumza juu ya mtu ambaye, kwa sababu hawa ndio wengi nimewakuta wengi, mtu ambaye ameoana na mkewe ama na mumewe, lakini mpango wenyewe umetokana na tamaa zao wao wenyewe, haujatokana na Mungu, kwa sababu tamaa iko ndani ya mtu na Mungu tena anazungumza ndani ya mtu huko huko. Sasa watu wengine wanatumia tamaa badala ya kusikiliza sauti ya Mungu ndani ya mioyo yao, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga ndoa. Mungu ndiye anayekuonyesha ni nani anayekufaa. Sisemi lazima kuonyeshe kwa njia ya ndoto, hapana. Yaani Mungu anakuletea uhusiano wenyewe ndani mwako, unajisikia shauku kwamba binti fulani huyu ndiye, unaisikia kabisa kutoka moyoni mwako.
Sio kwa kutoka kwa mtu mwingine. Sasa hiyo huwa inachanganya watu wengi. Mwingine anatamani binti fulani au anatamani kaka fulani, kwa hiyo anafikiri anampenda, kumbe anamtamani. Sasa hilo ni tatizo lingine. Biblia inazungumza juu ya tamaa za aina tatu. Biblia inazungumza juu ya tamaa za aina tatu. Aina ya kwanza, labda tusome katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, tusome sura ile ya 2 na ule mstari wa 15, tuangalie pale. Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake, yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ule mstari wa 16 ndio naotaka tuangalie. Maana kila kilichomo duniani, yani sikiliza, vitu vilivyomo duniani ni hivi hapa. Cha kwanza, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Unaona, hapo Biblia imezungumza juu ya habari ya tamaa hizo za aina mbili, tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Lakini sehemu nyingine pia Biblia inazungumza juu ya tamaa ya tatu inayoitwa tamaa ya mali. Sasa wakati mwingine ndugu zangu mlioko kwenye ndoa, ni vizuri nataka urudi nyuma kabla kuoana na huyu kaka ama na huyu dada. Je, hakuna tamaa ya mali alizonazo iliyokusukuma kumuoa au kuolewa naye? Hakuna tamaa ya macho iliyokusukuma kwamba unapomwangalia, yani badala ya kumpenda yeye alivyo. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe hapo ulipo, ndugu mtazamaji wa MS Online TV, hapo ulipo wewe sio mwili ambao uko katika roho. Sio mwili ambao una roho wewe hapo. Hapana, wewe ni roho iliyotoka kwa Mungu ambayo imevalishwa mwili ambao ndio huo unaoona. Unanielewa sawa sawa? Yaani wewe ni roho iliyotoka kwa Mungu ambayo imevalishwa mwili, na ndio wewe sasa uliyepo hapo. Ndio maana wakati mwingine Mungu anapoichukua ile roho yake sasa tunasema fulani hayupo tena duniani. Au ili uweze kuelewa vizuri, ndio maana ukijishika kwa mfano kichwa hivi, unasema hiki ni kichwa changu. Ukishika pua unasema hili ni pua langu. Ukishika hata mkono unasema ni mkono wangu. Hata ukishika koti kama hii, unaona ni koti yangu, ingawa koti unaweza kaivua ukaiweka kule. Unaona? Sasa huyu anayesema koti yangu, kichwa changu, kifua changu, moyo wangu, miguu yangu, huyo ndiye ninayetaka kusema naye. Huyo sasa ndiye wewe mwenyewe. Huyo ndiye ambaye anapaswa apende. Na unapotaka kumpenda mwanamke au unapotaka kumpenda mwanamume, ni lazima upende huyo aliyeko ndani. Maana huyu aliyeko nje, yaani maumbile yetu yanatudanganya. Leo unaweza ukapenda mtu kwa sababu labda huyu mwanamke ni mnene, okay fine. Na wewe unapenda labda wanawake wanene, okay sawa. Mungu amekupa labda hiyo kwamba unapenda wanawake wanene, okay sawa. Lakini baada ya kukaa muda mfupi mwanamke yule akaugua, akakonda. Sasa utafanyaje? Unaanza kumshindilia maparachichi. Maskini yule mama sio mtu mpenzi wa maparachichi pengine. Asubuhi parachichi, mchana parachichi, jioni parachichi, unasema dia, darling, unajua ninakupenda sana, nakuletea parachichi kila siku. Kumbe ndani mwako ni kwa vile ulioa mwanamke mnene. Kwa hiyo sasa unafikiri parachichi, ukimpa parachichi atanenepa. Sio hivyo. Au hata kama unapenda labda wanawake wembamba, na sasa umemuoa na akina mama mnajua mara tu baada ya kujifungua walio wengi huwa wananenepa. Sasa unashangaa amenenepa, unaona amepoteza shape, amekuwa kitu kingine. Unaanza kila siku asubuhi na mapema mnafanya mazoezi. He, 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 he. Kukimbia, kufanyaje? Mama wa watu unamchosha, unamtesa, unamhangaisha. Unamwambia dia, unajua tunataka kufanya mazoezi ili tuweze kupata afya nzuri, lakini kumbe ndani ya moyo wako kinachokusumbua ni kwa sababu napenda mwanamke portable. Sikiliza vizuri. Hupaswi kupenda huyo mwanamke unayemuona tu kwa macho. Unapaswa kupenda mke wako yeye yule aliyeko ndani mwake. Huyo ndiye mkeo. Na hata kama unaoa ama unaolewa, usifikiri umeolewa na huyu unayemwona kwa macho ya damu na nyama. Umeolewa na yule aliyeko ndani. Ndio maana Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Biblia inaposema mwili mmoja, kumbuka wewe na mke wako hamshikamanishwi miili.
Kwamba mmoja akiwa Mbeya na mwingine lazima awe Mbeya, mmoja akipanda ndege lazima mwingine akapanda ndege. No, kinachoshikamanishwa ni hao walioko ndani, zile nafsi zenu. Na hapa nachotaka kuzungumza, nataka kuzungumza kwamba mapenzi yenu ya dhati yatokane ndani ya nafsi zenu binafsi, yasitokane na tamaa za macho, yasitokane na tamaa za miili, yasitokane na tamaa za mali. Nafikiri mpaka hapo unanipata vizuri na tunakwenda pamoja. Sasa nataka kwenda moja kwa moja kwenye hoja ya msingi nyingine, ili kwamba kama ilitokea, kwa sababu mara nyingi ninaokutana nao wengi, ninapowaambia tu habari hizo karibu wengi tu wananiambia kweli hilo ndilo lilikuwa tatizo langu. Sasa nitokeje katika hali ya namna hiyo? Labda kabla sijaingia kwenye hiyo nitokeje, nataka nikueleze kitu kidogo ambacho pia nacho nimekigundua kimekuwa tatizo kubwa. Kuna mfumo ambao watu wengi zaidi, wanandoa wengi ndio ambao tumeutumia kuoana. Mfumo huu unaitwa unatafuta rafiki, halafu ukipata rafiki baadaye unaangalia kati ya wale marafiki zako ulionao ni nani anafaa kuwa mchumba wako, unamfanya kuwa mchumba, halafu kutoka kwenye huo mchumba anakuwa mke. Yaani urafiki, uchumba hadi ndoa. Na walimu wengi sana huwa tunafundisha kwamba inabidi kwanza utafute rafiki, mzoeane, mfahamiane, mjuane tabia na kila kitu, alafu kishajua hii tabia iko sawa sawa, ndio sasa uanze kuzungumza naye habari za uchumba. Baada ya kuwa umezungumza naye habari za uchumba, uzungumze naye habari za ndoa. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 24, inasema habari ya mtu ambaye anajiwekea marafiki wengi, na hapa kimsingi inazungumza habari ya urafiki wa masuala ya kuoana, sio tu marafiki wa kawaida. Mtu ambaye anajiwekea marafiki wengi, huyo mtu anakwenda kuangamia. Mithali ile sura ya 18 mstari wa 24. Na ndicho hicho kinachowapata wanandoa wengi, kwa sababu unajikuta ule urafiki tunaoujenga sisi hatujengi urafiki ule wa kiroho ambao Yesu anazungumza anaposema upendano wa ndugu na udumu. Sisi tunajenga urafiki wa kuangalia vitu alivyo navyo, huyu atanisaidia hiki, huyu atanisaidia kile. Sasa kwa sababu tunajenga urafiki kwa kuangalia nitafaidi nini kutoka kwake, automatically huyu mtu ambaye nitakuja kumteua awe mke wangu ni yule ambaye nitakumbwa aidha na tamaa mojawapo kati ya hizo tatu. Aidha tamaa ya mali alizokuwa nazo, maana ndicho kilichokuwa chanzo cha urafiki wetu, au tamaa ya mwili, maana ndicho kilichokuwa chanzo cha urafiki wetu, maana pengine niliangalia umbile lake na nini alivyoundwa sawa sawa, au tamaa ya mali, ya mwili, au tamaa ile nyingine niliyosema, Tamaa ya macho. Sasa twende kidogo ili uweze kunielewa vizuri. Sikatai mfumo huu wa urafiki, uchumba hadi ndoa, lakini nataka ule urafiki ambao unao usiwe urafiki ambao unatokana na tamaa yoyote ile. Uwe ni urafiki ambao kwanza si rahisi mtu aje aseme alo, nakuomba uwe rafiki yangu. Ukiona mtu namna hiyo, mara nyingi anataka uwe mzinzi. Mara nyingi urafiki wa kawaida unaotoka moyoni, unajikuta wewe na mwenzako mmeshakuwa marafiki. Kitu gani kiliwaunganisha hata hujui, lakini unashangaa mnaelewana, mnapatana, Akiumia unaumia na wewe, lakini hamkukaa mkaketi kwenye kiti kimoja mkasema best, hebu tuwe marafiki. Hapana. Kama ninyi mliwahi kufanya vitu vya namna hiyo, ujue kama ni watu wa jinsia tofauti, ujue yule mwenzako anayekuomba anasema naomba niwe rafiki yako, mara nyingi sana asilimia 99.9 ni tamaa inamsukuma. Ameangalia mojawapo ya hizo tamaa. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, kama umejikuta kwamba umeshaingia kwenye ndoa sasa na tayari tatizo lilianzia hapo, kwa sababu shetani anajua tamaa ndiyo iliyokuja kuwaunganisha. Majaribu yenu makubwa, shida yenu kubwa inakuwa inaunganishwa na ile tamaa, maana ile tamaa ndiyo inayonyanyuka, inanyanyuka na kutaka kufanya vile inavyotaka kufanya. Sasa kama tulivyoona kwenye somo letu la kwanza kwamba kuna hatua za kuchukua, niliwaambia hatua ya kwanza kwa kuchukua kwa mtu ambaye ameolewa na mtu ambaye ni mpango wa shetani, kinachofanyika kwanza ni toba inayofuatana na maombi ya ukombozi. Niliwaambia kitu cha namna hiyo. Lakini kwa mtu huyu ambaye ameoana na mtu kutokana na tamaa yake mwenyewe, sasa kinachotakiwa pale ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Sikiliza, damu ya Yesu ina uwezo wa kutupatanisha. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufanya mapatano mbalimbali. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi, ukasoma ile sura ya 17, Ukataka kuona lile agano la damu ambalo lilifanyika, ukilisoma kwa undani utasoma wewe mwenyewe, kwa sababu muda wangu hautoshi, maana hapa tuko kwenye TV. Utaangalia mstari wa 4, utamalizia na ule mstari wa 12, usome yote uangalie. Ha? Inaeleza sheria ya damu. Damu inaweza kuongea. Hata damu ya Habili alipokuwa ameuawa na kaka yake, Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia. Damu ina uwezo wa kuongea. Kwa hiyo sasa damu ya Yesu ni damu yenye uwezo mkubwa kuliko damu zingine zote. Damu ya Yesu ni damu yenye uwezo mkubwa kuliko damu zingine zote. Ingawa sijui kama mnaelewa, na ninyi mnapofunga ndoa, kumbukeni kwamba pale mnaunganisha pia damu zenu. Yale mahusiano yenu yanaunganisha damu zenu. Ina maana kama mtu anaingia na laana yoyote katika unaunganisha, wewe unanyonya tena ile laana. Kwa mfano, laana mojawapo ambayo inatokana na ule urafiki niliokuwa ninasema ni laana ya zinaa. Hii laana ya zinaa imewashika wanandoa wengi mpaka sasa. Mtu labda alikuwa na mpenzi wake, amekuwa na wazinzi wake kadhaa kabla ya kuamua kuolewa ama kuoana na fulani, kwa sababu ule urafiki kama ni urafiki wa watu wenye jinsia tofauti, kwa sababu mara nyingi sana unawapeleka na kwenye uzinzi pia. Ndio maana unakuta unazini na huyu, unazini na yule, unazini na yule, na kila unapozini naye mnabadilishana damu. Na kila mnapobadilishana damu, zile damu zinaenda zinaongea. Na kila zinapoongea, kama huyo ana laana yoyote, anakupatia laana yake na wewe unampatia laana yake. Biblia inasema azinie na mwanamke amelaaniwa. Nafikiri unafahamu hilo andiko. Ha? Mtu haruhusiwi kufanya uzinzi na mwanamke, lakini unapozini na mwanamke huna akili kabisa. Ile laana inakwenda inaharibu akili yako. Unaona, ile laana inakwenda inaharibu akili yako. Ndio maana kwenye mtindo wa urafiki, kwenye mtindo wa penzi, kwenye mtindo huo, hapo ndipo mambo mengi yalipoharibikia, kwa sababu ziko laana mbalimbali ambazo ulizivuta. Sasa unachohitaji ili uweze kuwa salama, unahitaji damu yenye nguvu kuliko damu yako uliyobadilishana na wale. Maneno yanayozungumzwa na damu yako ukiyaweka kwenye maneno ya Yesu, Yesu anasimama pale anasema, nimefuta uovu wote ulionenwa na damu hii. Yenyewe ni damu yenye nguvu kuliko damu ya Habili, Biblia inasema. Na uwezo wa damu ya Yesu ni uwezo mkubwa mno, ni uwezo ambao Biblia inatuwekea wazi kabisa kwamba yeye alipokufa, akazikwa, akafufuka, ile damu yake iliyomwagika ina uwezo wa kuokoa ulimwengu wote mzima. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameingia kwenye tatizo hili la kuolewa na mtu ambaye au kuoa mtu ambaye tamaa ndizo zilizowasukuma, kitu chenye uwezo wa kwenda kufuta hizo tamaa ni damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu itakwenda kusafisha na kuharibu takataka zote ambazo ziliingia na kutengeneza na kuifanya iwe damu nzuri. Damu inaongea, damu inafuta hukumu zote zilizowahi kunenwa, na damu ni ukombozi wa ndoa yako. Damu ya Yesu ni ukombozi wa ndoa yako. Shetani anapoleta majaribu katika ndoa yako, Yesu akaja akaangalia kwenye miimo ya milango ya ndoa yako, akakuta iko damu ya Yesu, anapita pembeni, anaacha kuharibu. Kumbuka wakati ule watu walipochinja wanakondoo, na wale wanakondoo wakaweka kwenye miimo ya damu, ya milango ya nyumba zao, na malaika anapokuja kuharibu, alipotaka kuharibu anakiona damu ya mwanakondoo, anaacha. Fikiria damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, iweke katika maisha yako. Unaiwekaje? Unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kumaanisha kuacha wapenzi wote uliokuwa nao. Acha kuwa na mahusiano na wapenzi wa huko nyuma, maana watu wengine mpaka sasa hata mke wako hawezi kuchukua simu yako. Nini? Unaogopa mpenzi wako wa zamani atakutumia message. Oh, mume wako hawezi kuchukua simu yako akaisoma. Kwa nini? Unaogopa mpenzi wako wa zamani. Hizo ni tabia ambazo zinaonesha hata kama mmeoana bado yako mahusiano katika ulimwengu wa roho ambayo yanawasumbua. Ndugu yangu mtazamaji, hakikisha mtazamaji wa MS Online TV, hakikisha unamkaribisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kumaanisha. Hebu nikuombee kama unataka kutubu. Sema maneno haya: Baba yetu, ninakuja mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Niliingizwa kwenye ndoa na tamaa ya mwili au tamaa ya macho au tamaa nyingine yote ile au hali yoyote ya dunia. Sasa nimegundua hilo ndilo linaloisumbua ndoa yangu mpaka leo, kwa Sababu shetani ana uhalali kupitia ile tamaa. Leo ninatubu dhambi zangu zote na kujisafisha mbele zako. Naomba unipokee na unisafishe kwa damu yako. Ninapaka damu yako Yesu katika moyo wangu, ili adui akija akiikuta damu asiweze kufanya chochote, ili damu isimame kwa niaba yangu na kunitetea na kuharibu kila mpango wote uliokuwa umeandaliwa na Ibilisi, katika jina la Yesu, amen.